Yesu hajaondoka na amani yako. Unapozungumza amani, bila shaka sio msamiati mgumu sana. Kila mmoja anajua nini maana ya amani, na kama hujui basi nikukumbushe amani ni nini. Amani ni hali ya utulivu wa ndani au wa nje. Tunapozungumza amani, tunazungumza ile hali ya utulivu wa ndani au wa nje. Inaweza kuwa ndani ya mtu au nje. Unapoona hali ya huko nje, ukisikia hivi utulivu, pametulia, hakuna fujo, hakuna watu wanapigana, hakuna makelele, watu labda wanakimbizana kwa ajili ya hatari fulani, huo ni utulivu, huo wa nje. Utulivu wa ndani ni wa mtu mwenyewe sasa. Unasikia utulivu ndani. Una shilingi 500 mfukoni lakini unasikia amani. Una shilingi 1000 mfukoni lakini unasikia nini? Amani. Unaweza kuwa na mamilioni ya hela lakini hauna amani ndani. Au mwingine akiwa na hela ndio anasikia utulivu wa ndani. Sasa kuna tofautiana. Utulivu umesababishwa na nini? Au utulivu, kutokuwa na utulivu kumesababishwa na nini? Kutokuwa na utulivu wa nchi yamkini kumesababishwa na hatari fulani. Sasa mtu tukizungumza maisha yetu binafsi kuhusu utulivu, tunazungumza ile hali ya utulivu ndani ya mtu au nje ya mtu. Huo ndio tunaita amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 ule mstari wa 27. Yohana 14 mstari wa 27 inasema hivi: amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alitoa ujumbe muhimu sana hapa kwa wanafunzi wake wakati hajaingia kwenye mateso na kabla hajawaacha. Anawaambia amani nawaachieni. Aliwaachia kabisa. Sio kuachia, nawapa. Sio kama ulimwengu unavyowapa hiyo amani. Hiyo amani ni tofauti na mimi naowapa mimi hapa. Nawaachieni. Sasa kama Yesu anatoa ujumbe muhimu namna hii kwamba amani ameshatuachia. Ikiwa wanafunzi wa Yesu waliachiwa amani hiyo, na sisi pia tumeachiwa amani hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa tumempokea Yesu, amani hiyo tumepewa. Amani hiyo imeachiwa. Sasa kama amani umepewa, nikuulize swali. Amani imeenda wapi? Utulivu umeenda wapi? Bwana hauna amani ndani yako, imeenda wapi? Kama Yesu anakuambia kwamba amani nakupa, amani nakuachia, sio kama ile amani ambayo tunazungumza. Tunaweza kuwa tunasema amani amani, lakini ndani yake hakuna amani. Tunaweza kusema nchi ina amani, lakini ukweli kuja kwenye, hapo ukija kwenye ukweli ndani yake hakuna nini? Hakuna amani. Tunaweza kusema ile nyumba ina amani sana, lakini ukweli ndani yake hakuna amani. Kama jana tulivyojifunza kuhusu ndoa, tunaweza kuona watu wamejenga nyumba nzuri, watu wana mali nyingi, wana watoto wamesoma. Je, hiyo nyumba ina amani? Hilo ni swali lingine, si ndio? Hiyo ndoa ina amani? Tukasema kwamba tukazungumza jana kidogo hapa kwamba unaweza kaona watu wanaishi mume na mke, lakini wamegawana nini? Wamegawana maeneo ya kulala. Si umewahi kuona hicho kitu eh? Ni vurugu. Sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake kwamba amani nawaachieni, si kama ile amani ambayo ulimwengu unaweza kuwapa, kwa sababu ulimwengu unaweza kuwapa amani lakini isiweze kufika kwenye ile viwango ambavyo na vinatakiwa au mimi nawapa. Vile viwango vyangu na viwango vya ulimwengu huu ni tofauti kabisa. Sasa ikiwa Bwana ametupa amani, Yesu ametupa amani, na Yesu hajaondoka na amani yetu, hiyo amani iko wapi? Sababu kuu zinazosababisha mtu akose amani. Sababu kuu zinazosababisha mtu akose amani. Ikiwa Yesu hajaondoka na amani yako, zipo sababu za mtu kukosa amani. Zipo sababu ambazo zinatufanya tukose nini? Amani. Sababu ya kwanza, kuacha kumtegemea Mungu na kutegemea watu. Kama hauna amani ndani yako, sababu mojawapo iliyokufanya ukose amani ni kwa sababu umeacha kumtegemea Mungu, unategemea watu. Yamkini uliweka mategemeo makubwa sana kwa wazazi wako, yamkini uliweka mategemeo makubwa sana kwa watoto wako. Sasa baada ya kuona wameenda kinyume na vile ambavyo ulitaka, Inakuumiza sana ndani ya moyo wako. Na inapokuumiza ndani ya moyo wako, moja kwa moja unakosa amani. Kwa mfano, umesomesha watoto sana, ukitarajia baada ya kuwasomesha wao watu wakubwa, wao watu wa maana kwenye nchi hii, wao watu wa maana kwenye ulimwengu huu, lakini ikawa kinyume na vile ambavyo ulitegemea. Huko ni kutegemea watu. Ulitegemea wazazi wako wakupe mali nyingi, wakupe urithi. Baada ya kukosa ule urithi ambao uliutarajia kwa wazazi wako, moja kwa moja amani yako haitakuwepo. Kutegemea wanadamu badala ya kumtegemea nani? Mungu. Wakati tunasema hivi, tuje kwenye maombi, tumtafute Mungu atusaidie kwenye maisha yetu. Wewe unasema, sasa mimi niombe nini? Wazazi wangu wananipa ada. Ndugu zangu wana uwezo mkubwa, nikiwa na shida ya mtaji wa milioni 1, milioni 2, milioni 30 napata kirahisi. Ya nini kwenda kuhangaika kwenda kuomba? Ngoja mimi nikae tu nifanye mambo yangu, nitafute mambo yangu. Kwanza sasa hivi ni muda wa jioni wa kupumzika, nipumzishe kichwa changu na mambo mengi. Nikakae mahali nichome nyama, nichome mbuzi, nichome kuku. Ni akili za mtu mwenye mategemeo ya watu. Siku huyo mtu, wale watu ambao alikuwa anawategemea wakaondoka, huyo mtu moja kwa moja amani ya moyo wake haitakuwepo. Kuna mtu anasema, mimi mume wangu yuko vizuri bwana, nina shida gani mimi? Sina shida yoyote. No, hakika akiondoka hapa ataniachia nyumba, ataniachia akaunti na hela za kutosha. Kwanza watoto wamesoma, nina shida gani hata akiondoka mume wangu? Yaani anaona hakuna umuhimu wa kumwombea hata mume wake, kwa sababu hata akiondoka, yani yeye akili yake inahisi kwamba yeye anaweza kuwahi kuondoka kuliko yeye. Si kama mnanielewa watu wa Mungu. Yaani kuna mtu anawaza kwamba mume wangu yuko vizuri, hata akaunti kwanza kuna milioni 100, ana nyumba 10. Watoto wangu wamesoma, wengine wako Ulaya, wengine wapo, hakuna haja. Kwa hiyo tegemeo lake anategemea kwamba akiondoka tu mambo yatakuwa shwari. Hajui hizo mali zilikuwa zinaenda endaje wakati mwingine. Hajui kwamba kuna mambo yanapitaga, kuna vitu vinasambaratika. Hajui. Kwa hiyo tegemeo lake ameweka kwa watu, ameweka labda sio kwa watu tu, kwa vitu ameweka. Sasa vile vitu vikipotea, huyo mtu hawezi kupata hii amani ambayo Yesu ametuahidia, ambayo amani nawapa na waachieni hiyo amani, si kama ulimwengu unavyowapa, mimi nawapa amani tofauti kabisa. Sasa huyo mtu ambaye anategemea watu badala ya Mungu hawezi kupata nini? Hawezi kupata amani. Hebu tusome kitabu cha Isaya 26 mstari wa 3. Katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea. Katika amani kamilifu, katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini, atamlinda yeye anayemtegemea katika amani kamilifu. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Wale watu ambao wanamtegemea Mungu wana uhakika wa kulindwa na kupewa amani kamilifu katika tumaini lake. Mtu ambaye anategemea wanadamu hawezi kupata amani hii, hawezi kupata utulivu huu, hawezi kupata ofa hii, kwa sababu yeye akili yake 100% ametegemea watu. Watu wanakufa, watu wanafilisika, watu wanavunja urafiki, watu wanaacha upendo. Unategemea 100% mtu. Mtu unaweza kumtegemea, lakini ipo siku anaweza kukuacha, anaweza kufa, anaweza kusombwa na maji, anaweza kupata ajali. Watu ambao wanategemea vitu badala ya Mungu, wale wanakosa amani kamilifu. Bwana tusaidie sana. Kufanya dhambi na kutozitubia. Hii amani ambayo unataka ya moyo, amani ambayo imekukosesha usingizi, ambayo umekosa amani, hupati usingizi. Kuna mtu hapati usingizi mwonono au mwanana, mnono. Usingizi ule ambaye kama mtoto mchanga kilala, unasema asante Yesu, huyu mtu amelala kweli. Usikose ule usingizi mzuri, usipate chakula kwa utulivu, moyo wako unawaka moto. Usikae kwenye ibada vizuri, usikae kwenye maombi vizuri. Ni kufanya dhambi na kutozitubia hizo dhambi. Huwezi kupata amani kamwe. Hiyo ndio sababu ya pili, kufanya dhambi na kutokuzitubia hizo dhambi. Unajua kabisa nimefanya dhambi, halafu umekausha, hutubii. Hautubu kabisa mbele za Mungu. Unaenda tu mbele za Mungu kwenye maombi, unazunguka zunguka tu, unazunguka zunguka tu. Badala ya kunyoka mwambie Mungu, naomba nisamehe, nilifanya 1 2 3 4 5. Nisamehe Mungu, nisaidie, naanza upya na wewe. Nirehemu, nitakase kwa damu yako Yesu. Nisaidie. Lakini umekausha, hujatubu. Umefanya dhambi lakini hujatubu. Hauwezi kupata amani. Bwana tusaidie sana. Hebu tusome kitabu cha Zaburi 32 mstari wa 3 mpaka wa 5. Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa, kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Jasho langu likakauka hata nikawa kama nchi kavu. Nalikujulisha dhambi yangu, bora huyu, wala sikuuficha upotovu wangu. Nalisema nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Rafiki, ukitaka kukosa amani kwenye dunia hii na usifurahie wokovu, usimfurahie Yesu, ficha dhambi zako, ficha maovu yako, usiyatubie mbele za Mungu. Hiyo ni sababu kubwa ya wewe kukosa amani. Usitafute mchawi. Wewe jua kwamba hii inayonitafuna hapa ni dhambi niliyoifanya. Bahati Bukuku akaimba wimbo mmoja, kama mnakumbuka, anasema dunia haina huruma, si ndio? Anazungumza kwamba yule mtoto aliyempata alimpata kwa sababu ya daktari yule ambaye alikataa kumtibu mume wake aliyopigwa, aliyokutwa na mwanamke mwingine huko. Sasa katika process zile akapata yule mtoto. Baada ya kuona hii dhambi siwezi kukaa nayo, naitubia, naenda kumwambia nani? Mume wangu. Sasa mume wangu, huyu mtoto nilionaye si wa kwako. Na yule daktari aliyekutibia yule daktari aliyekutibia alikataa gari lako hili zuri, akanitaka mimi. Kwa hiyo mtoto nilimpata hapo. Nasikia hiyo kwa sababu ndani yangu sina amani kukaa na hichi kitu. Unalea mtoto si wa kwako. Huyu mtoto ni wa daktari yule fulani. Baada ya kusema hiyo ndio kivumbi kikafanyaje? Kikatimuka. Kuna watu, na maana yake nataka kusemaje? Kuna watu wamekaa na dhambi, wanakaa kama siri yao. Lakini anajua kabisa kuna vitu vinaendelea. Mfano rahisi tu kwamba mtu anajua kabisa huyu baba katika watoto hawa watatu au wanne au watano, mtoto wake ni huyu. Hiyo ni dhambi, sio dhambi ndugu zangu? Si ni dhambi? Baba watu anapambana na hangaika na hangaika, lakini watoto walioko wa kwake ni hawa wanne au watoto watatu wote si wa kwake. Watoto wawili ndio wa kwake, au mtoto mmoja katika wanne ndio wa kwake. Hiyo ni dhambi mbaya sana, mbaya sana. Sasa ni kufanya dhambi na kuto kuitubia hiyo dhambi. Hiyo ndio kosa ambalo linakufanya usiwe na nini? Na amani. Huwezi kupata amani kwenye moyo wako kwa sababu kuna dhambi umefanya lakini haujaitubia. Sababu ya tatu, kuwa na wasiwasi mwingi na hofu nyingi kuhusu maisha. Kuwa na wasiwasi mwingi na hofu nyingi kuhusu maisha, afya, kazi, huduma, kutokupata mtoto, mahusiano na kadhalika. Kuwa na hofu nyingi kuhusu maisha. Hivi itakuwaje jamani? Hivi maisha haya itakuwaje? Hivi mimi leo baba yangu akifa, hivi mimi nitabakije duniani hapa? Hivi mimi nitasomaje? Hiyo ni sababu kubwa sana kufanya ukose amani. Ndio nashangaa mtu yuko darasani lakini hana amani. Anachowaza, anawaza baba yake akifa atalipiwaje ada. Yaani kitu hakijatokea lakini ile ni hofu tu ya maisha, hofu tu ya wazazi wake. Hivi wazazi wangu wakiondoka hapa itakuwaje? Mwingine anawaza, hivi mimi ni mwanamke, hivi mume wangu akifa saa hii mimi nitaachajwe hapa? Si Mungu yupo? Ndio anaanza varangati sasa. Hivi baba fulani, tutajenga nyumba ya pili lini? Tutajenga nyumba ya tatu lini? Unashtuka. Hivi sasa huyu anauliza tutajenga nyumba lini? Na anajua kabisa hatuna hela, tutajenga lini? Unaulizaje hilo swali? Unafanyaje? Kama wewe unafanyaje? Wanaume, Bwana Yesu asifiwe. Unaulizwa swali kama hilo. Hivi baba fulani, tunaanza ujenzi lini? Alafu anakujua kabisa kwenye akaunti yako na 100,000.
Alafu anakuuliza utaanza ujenzi, anakuharibia nini? Amani. Na yeye amani yake inaharibika kwa sababu anawaza vitu ambavyo ni vya wakati ujao, ni vizuri, lakini anajipa pressure sasa, anajiumiza sasa kuhusu maisha. Hivi nasoma, hivi itakuwaje nikikosa ajira? Hivi ina maana gani kusoma? Yaani anaanza kuwaza kwamba ni iwe, anavunjika moyo, anaacha kusoma. Hajui kwamba hiyo elimu itamsaidia, anaacha kusoma. Kuna watu wako shuleni kabisa lakini hana amani na masomo anayosoma. Huyo mtu ni ngumu sana kufaulu. Huyo ni mtu ni vigumu sana kufanya vizuri kwa sababu amejazwa vitu vingi. Kama zamani nyinyi mnakumbuka. Nyinyi mnakumbuka jamani, nyinyi mnakumbuka. Unawaza kabisa, unaangalia hali ya nyumbani, unasema, mimi nikifaulu hii naenda kusoma wapi kweli? Nani atanisomesha? Hamjawahi kuwaza hivyo? Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Hamjawahi kuwaza hicho kitu? Kuna mtu amefeli, hajafanya vizuri darasani kwa sababu ameenda kuchora katuni, kwa sababu anawaza hivi wazee watanisomesha kweli hapa? Hajui Mungu ameandaa muujiza wa sponsor kumsomesha. Hajui hilo, yaani hawezi, kwa sababu akili yake inategemea wanadamu. Hajui kuna Mungu, hajui kwamba Mungu atainua watu. Kwa hiyo yeye hawazi kumtegemea Mungu, hawazi kumwomba Mungu, anawaza hivi, nikisoma nani atanifanyaje? Atanisomesha. Hiyo ni akili ya kuwaza maisha. Mwingine anawaza afya yake. Ana wasiwasi mwingi na hofu. Anawaza hivi, afya yangu hii jamani, hivi ipo siku nikiumwa mimi itakuwaje? Hivi itakuwaje nikiumwa mimi? Na hali niliona, hajui kwamba afya yake imeshikiliwa na nani? Na Mungu. Yesu ndio mwenye dhamana ya afya yake. Hivi jamani, hivi na mimba hii ilivyo kubwa hivi, naenda kujifunguaje? Hivi itawezekana kweli? Hofu imetanda ndani yake. Sasa yule mtu automatically hawezi kuwa na amani. Yaani amejisababishia kutokuwa na amani yeye mwenyewe. Anawaza kitu ambacho bado miezi 5 ijayo kikafanyike, lakini anaumia sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio wasiwasi ambao unakabili watu na hofu. Hebu tusome kitabu cha Wafilipi 4. Leo tusome maandiko mengi kidogo. Wafilipi 4:6. Mmepata? 4:6 mpaka 7. Inasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja yako na ijulikane na nani? Na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Haja zenu zijulikane kwa Mungu. Mambo yako yajulikane kwa Mungu. Hivi nikianza kuwaza sasa hivi, hivi nikilima jamani sasa hivi mahindi heka 5, nitavuna kweli na mvua hii? Sio kazi yako. Wewe nenda kapande, omba Mungu alete nini? Mvua. Hata kuna mtu paka sasa hivi hajapanda shamba, anawaza hivi mvua ikikata njiani, hivi hasara yote mimi nani utabaki maskini nakwambia. Utabaki unaumwa njaa kila siku. Utabaki hauna kitu kila siku. Haja zenu hazijulikane mbele za nani? Za Mungu. Mwambie Mungu, tunahitaji mvua kwenye shamba langu. Tupe mvua. Shamba langu lile ambalo nimelima, oh, mafuriko yanaweza kaja. Kwani mafuriko ni ya nani? Si ni ya Mungu. Mwambie Mungu azuie mafuriko. Mwambie Mungu azuie kutokunyesha mvua. Mvua inyeshe. Hivi mnanielewa watu wa Mungu? Wasiwasi, itakuwaje? Nikisoma itakuwaje? Ajira zitakuwepo kwa? Achana na habari hiyo. Wewe soma, ni wakati wako wa kusoma. Hivi nitaolewa kweli? Mimi nilivyo hivi nitaolewa? Aliyokuambia utaolewa ulivyo ni nani? Aliyekutangazia hivyo ni nani? Hiyo ni kitu cha kukosesha nini? Amani. Yaani unajinyima raha. Yaani hata utembee vizuri, hauvai vizuri, hauli vizuri, haupaki mafuta vizuri, unaogopa. Yaani unawaza vitu ambavyo havipo. Kabidhi haja zako mbele za Mungu. Hata wasiwasi wako huo mwambie Bwana. Yaani Mungu, najisikia wasiwasi, nisaidie. Rudi kwenye neno la Mungu. Ndio kukosa pia maarifa inakusababisha matatizo haya. Haja zenu hazijulikani mbele za Mungu. Sababu nyingine, kumbuka tunajifunza sababu kuu zinazosababisha mtu akose amani ya moyo. Sababu ya nne, majuto au huzuni ya kumpoteza ndugu, mzazi, mwenzi, mchumba, watoto, mtaji au fedha, kazi na kutokufikia malengo. Majuto au huzuni ya kupoteza ndugu, kupoteza mtaji, kupoteza watoto, Kupoteza mume, kupoteza mchumba, kupoteza masomo. Hayo ni majuto au huzuni iliyoko ndani ya mtu, haiwezi kumpa amani. Hiyo ni sababu ya kukosa wewe amani. Usijiulize amani hii nimekosea wapi. Kumpoteza ndugu yako aliyofariki, iwe ni mume wako, iwe ni mke wako, iwe ni mtoto wako, iwe ni nani yako uliyomtegemea, hiyo ndio sababu ya wewe kukosa amani. Unasema jamani, kina mbona sina amani? Sijakosewa na mtu, sijafanyiwa kitu chochote, lakini mbona sina amani? Ipo, kuna sababu ya kukosa wewe amani. Amani haiwezi kukosekana hivi hivi. Ipo sababu ya kukosa wewe amani. Wewe fuatilia vizuri utajua tu. Sasa kumpoteza ndugu yako, kwa kupoteza mtaji, umepoteza mamilioni ya hela. Una kilo kikumbuka hivi moyo wako unauma. Unauma. Hiyo ni kukosa amani. Bwana tusaidie sana. Hiyo ni sababu ya kukufanya wewe ukose amani. Chuki, hasira na uchungu wa kutosamehe waliokukosea. Chuki, hasira na kutokusamehe wale waliokukosea. Hiyo ni sababu mojawapo kuu ya kukufanya wewe usiwe na amani, ukose amani. Hata unapotaka kuomba hauna ule upako wa maombi, hauna ule ujasiri wa maombi, hauna ule furaha ya kufurahia maombi. Hata ukiambiwa ibada, hauna ibada ndani yako, kwa sababu amani haipo ndani yako, kwa sababu umejaa chuki, umejaa hasira, umejaa kutokusamehe ndani yako, uchungu umejaa ndani yako. Hiyo ni sababu kuu mojawapo ya kukufanya wewe usiwe na amani. Tunaenda sawa sawa watu wa Mungu. Hiyo ni sababu mojawapo nyingine ya kukufanya wewe usiwe na amani. Ukiona huna amani, uko hapa huna amani, ujue umejaa uchungu, umejaa hasira, umejaa chuki, umejaa kutokusamehe. Ndio maana hauna amani ndani yako. Unahangaika, unajaribu kujitafuta ujiweke sawa, lakini amani haipo. Kuna vitu umeviweka ndani ya moyo wako, umevijaza ndani ya moyo wako. Sasa ili upone, unapaswa kuachilia. Kuna watu wengine wanaumwa magonjwa, hii iko wazi, wala sio swala la nini. Kuna mgonjwa anaumwa, kuna mtu anaumwa vichomi, anaumwa si kitu gani, anaumwa si, yani haelewi mwili unauma, unaelewi nini? Ni kwa sababu ya uchungu, ni kwa sababu ya kutokusamehe, kwa sababu umeacha mlango wazi ndani yako. Huo mlango amekuja adui, yupo pepo mchafu amekaa ndani yako kupitia uchungu, kupitia kutokusamehe, kupitia chuki, amekaa pale. Kwa hiyo kila ukijaribu kutafuta amani unakosa. Kila ukijaribu kutafuta amani unakosa. Dawa ni nini? Dawa ipo. Dawa ipo. Sasa jamani, mbona mimi sina amani? Mbona mimi nakosa amani? Mbona mimi sijielewelewi? Mbona mimi nakuta tu nakosea? Sio nakosea, kuna mauchungu yamejaa ndani yako, umehifadhi mambo mengi. Kuna mtu alikukosea, kuna vitu vilitokea nyuma, bado umeviweka moyoni mwako. Sasa hiyo inakusababisha usiwe na amani. Sasa ili upate amani, lazima utafute suluhu ya hiyo amani. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Andika Efeso 4:31 mpaka 32. 1:32 inasema hivi: uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, yaondoke kwako, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkisameheana kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi. Yesu alikusamehe, na wewe unapaswa kufanyaje? Kusamehe. Mimi siwezi kusamehe, mimi hamna, nitakufa naye. Sawa, hautakaa upate amani ngo, utahangaika hivyo hivyo, kwa sababu Biblia imeweka wazi. Hata ukisoma kitabu cha Marko 11:25 26 sema, kabla mjaja kwangu sameheni kwanza. Kabla hujaenda mbele za Mungu kuomba, usamehe. Sijui ulikosewa nini, hujanunuliwa nguo, hujasomeshwa, umeachwa, umetukanwa, umefanyiwa nini? Wewe samehe, atajuana na Mungu wake, sio kazi yako. Bwana tusaidie sana. Hivi mnanielewa Kristo au mmechoka sana? Saumu kali. Ndio mtaka kukamilisha saumu yenu lazima muwe na amani. Hatuwezi kuambia Israeli iwe na amani kuleta utulivu wakati wewe mwenyewe hapo Israeli iko nyumbani kwako. Israeli iko nyumbani kwako, tunahangaika na kule Palestina, Marekani, wapi, wakati Israeli ya kutafuta amani, ya kuombewa amani ni nyumbani kwako na moyo wako na maisha yako. Hivi itakuwa inastahili hiyo? Si Biblia inasema mpende jirani yako kama unavyopenda nini?
Sasa utampenda jirani yako wakati wewe unajichukia? Automatically mtu asiyokuwa naomba hawezi kumwombea mtu mwingine. Yaani mtu asiyekuwa anajiombea vizuri hawezi kuombea. Anasema hivi nimwombee kwanza mimi mwenyewe sijiombeagi. Ndio maana mtu asiyekuwa na shukrani ni ngumu sana kuomba, kumwambia Mungu asante. Ni ngumu. Asiyekuwa na shukrani yeye mwenyewe ni ngumu sana. Sasa jitahidi utafute amani na uondoe uchungu na kusamehe. Hii sababu ya sita. Matatizo ya kiuchumi, kukosa fedha, kuwa na madeni. Matatizo ya kiuchumi, kukosa fedha, kuwa na madeni. Yaani matatizo ya uchumi kama vile kukosa fedha, kuwa na madeni. Haya ni matatizo ya kiuchumi. Au biashara imeenda vibaya, vitu haviendi vizuri, vinasababisha kukosa amani ndani ya mtu. Mtu mwenye matatizo ya kiuchumi, amani haiwezi kuwepo kama anajua uchumi, kama maisha yake anategemea akili yake tu bila kumtegemea Mungu, hiyo amani haiwezi kuwepo hata siku moja. Kutokuwa na mazingira tulivu. Kwa mfano, nyumba za kupanga hizi. Nyumba za kupanga zina kelele nyingi sana. Hivi nyewe mmenoti nyumba za kupanga zingine mnakuta wapangaji mko 10. Mnaona kwenye nyumba za wapangaji 10. Zingine 5, hata watatu tu. Wanashindana kupika. Umepika nini? Umeleta nini? Umekula nini? Umekunywa nini? Umeishije? Sasa zile vurugu za pale zinasababisha Mkristo asiwe na amani. Ukitaka kuomba shida. Ukitaka kufanya jambo na nini shida. Yaani hamwezi kufanya vitu vyenu kwa amani, shida shida. Hizo ni nyumba za kupanga. Ni vurugu za nyumba za kupanga. Mmepanga watatu, wanne, watano. Bado hajaje kama una mwenye nyumba mwenye vurugu na kuunganisha huko. Sasa ile kutokuwa na utulivu inasababisha mtu kukosa amani ndani ya moyo wake. Sababu hapo hapo kuna mwingine ndani ya nyumba makelele, hakuna utulivu. Hasa wanaume ndio shida yao wanakabiliwa. Wanawake wanapenda kuongea. Wanaume wakati mwingine wanataka utulivu, ana stress yake, ana mambo mengi, anawaza ada za watoto, anawaza watoto wataishije, anawaza maisha yetu yatakuwaje, anawaza nini na nini. Sasa anakuja nyumbani anakuta makelele, anapiga kelele. Sasa yale mazingira ya kelele yale yanasababisha huyo mtu asiwe na amani. Huyo mtu asiwe na amani kutokana na makelele. Wengine makelele ya majirani. Umejenga nyumba yako lakini majirani kutokana na mtaa unaishi, mtaa wenyewe nyumba zina, yani uchochoro ndio zinawatenganisha, yani vurugu, yani ni vurugu na nyumba, yani vurugu pamebanana, makelele majirani. Unashangaa jirani, wui, anapigwa huko. Nakufa jamani. Woo, woo, woo. Jamani nauawa, jiki, jiki. Yani kesho, mama ananiua, baba, Sasa yale unakosa amani. Kila siku mauaji, kila siku mtu anakufa, kila siku na jamani nakufa, nakatwa jamani, nakufa jamani, nakatwa panga. Jamani usiku wa manane. Hizo hayo ni mazingira ya kusababisha mtu akose nini? Amani. Sasa namna bora ya kwenda kurejesha amani yako. Namna bora ya kurejesha amani yako. Jambo la kwanza, samehe wote waliokukosea. Hii ni namna bora ya kurejesha amani yako. Samehe wote waliokukosea. Jambo la pili, acha kutegemea watu wengine, mtegemee Mungu. Acha kuweka maazimio yako makubwa, kuweka akili zako nyingi, kuweka mategemeo yako makubwa. Umewekeza moyo wako, nguvu zako, yani kila kitu cha kwako umewekeza. Sio kama usiwekeze kwa watoto wako, usiwekeze kwa watu. Epuka kutegemea watu kwa 100%. Mtegemee Mungu kwa 100%. Tuko sawa sawa watu wa Mungu? Ya, itakusaidia usiingie kwenye kukosa nini? Amani. Relax. Niliwaambia jana, kama mnaona kama nawachekesha. Wewe kama utakufa kwa sababu ya ndoa, mume wako amekuacha, au mchumba wako amekuacha, au mke wako amekuacha, nakufa, nakufa. We, si Mungu yupo? Nife. Alafu uende wapi? Mbinguni utaenda, uende wapi? Ufe. Unaweza kuwa kafa vibaya kwa sababu unajiua. Hakuna kufa. Si ndio watu wa Mungu? Wewe mimi nawaambia hivi. Umejisikia kwenda nyumbani kwenu, beba mabegi yako nenda. Utanikuta Samsoni nipo. Atu, oh, jamani majirani njoo nisaidieni. Hakuna, nenda. Oh, Samsoni mkatili sana. Sasa wewe si umeamua kwenda nyumbani kwenu? Si uliona nyumbani kwenu bado hapajatosha kuishi, nenda. Kaishi. Kaone, kaa siku ya kwanza, siku ya pili uone mama yako anaanza, na wewe vipi hujanunua chumvi? Yaani unaanza kuona mambo tu yanaanza kubadilika. Wewe umeshakuwa mtu mzima, unatafuta kwenu saizi. Yaani wewe mama mkubwa na watoto wengine wanakulilia mama, wengine umeanza kuwa na wajukuu, eti unaenda nyumbani kwenu kwa wapi? Yaani yule mzee unataka kumsumbua tu. Sasa wanaume waende kwa wapi? Na nyumbani kwao. Basi ukibeba nyumbani, kama unaenda nyumbani kwenu na mimi na kwetu. Beba mabegi na mimi nabeba mabegi nyumbani kwetu. Haya tunaondoka. Mlangoni, wewe unatoa begi lako na mimi natoa la kwangu. Naenda nyumbani kwetu.
Kwani mimi sina kwetu? Hata kama wameondoka wazazi, naenda kwetu. Hivi mnanielewa ninachokizungumza? Wewe sema tu Samsoni hujui maisha. No yajua sasa, endelea kuteseka. Wewe si unayajua sana, teseka. Kuna vitu vingine tunateseka kwa sababu ya kukosa nini? Kukosa maarifa ya kimungu. Kweli shetani anaanza kukuchezea. Oh, ndio maana bundi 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 wa nini? Acha na bundi aruke aende huko. Chau chau wananitesa. Wanakutesa wapi na Yesu? Ondoka au tafuta namna bora ya kuishi mazingira yasiyo na utulivu kwako. Ondoka au tafuta namna bora ya kuishi mazingira yasiyokuwa na nini? Yasiyokuwa na utulivu kwako.